Hasa katika kipindi hiki ambacho tunajua una pirika nyingi, una mambo mengi. Nchi yetu iko katika shamra shamra ya sherehe za Mapinduzi na wewe ndio msimamizi mkuu wa shughuli hizi. Kwa hiyo bila shaka kukubali kuwa nasi hapa leo ni faraja kubwa kwetu, na tunakushukuru kwa niaba ya waandaaji na wizara zetu mbili za zinazoshughulika na Wizara ya Biashara na Viwanda katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasema asante sana. Lakini tatu, kwa niaba ya Wizara ya Viwanda na Maendeleo ya Biashara pamoja na Wizara ya Biashara na Viwanda ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuwashukuru nyote kwa kufika hapa. Shughuli hii ni watu na watu ndio nyinyi, tunawashukuru sana sana sana. Mwisho, naishukuru kamati ya maandalizi ya makatibu wakuu wa wizara zote mbili ya SMT na SMZ zinazosimamiwa na viwanda na biashara, ambayo imefanya kazi kubwa ya kuandaa mkutano huu. Nawapongeza sana chini ya uongozi wa mwenyekiti wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa jukumu moja tu nililopewa la kukukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na viongozi hawa na baadaye kutufungulia rasmi mkutano wa tatu wa pamoja na wakuu wa taasisi za umma na mashirika ya SMT na SMZ. Lakini kabla sijafanya hivyo, Mheshimiwa, naomba uniruhusu japo kwa kifupi nizungumze kwa uchache, niongezee pale ambapo wenzangu walishatangulia madhumuni hasa ya mkutano huu. Lengo kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na mkutano huu kama ilivyo katika mikutano miwili iliyopita ni kutoa fursa kwa wakuu wa taasisi za umma za kutoka SMT na SMZ kujadiliana kuhusu utekelezaji wa maono na maelekezo ya viongozi wakuu wa serikali zetu mbili, yaani Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Katika mkutano huu wakuu wa taasisi wanapata fursa ya kubadilishana uzoefu wa utendaji, utatuzi wa changamoto na kushauri maeneo ya kuboresha ili kuongeza tija katika utekelezaji wa maelekezo na maono ya serikali zetu mbili chini ya viongozi wakuu. Lakini katika hili Mheshimiwa, nataka kuongeza jambo jingine. Umesikia katika maelezo hapa yaliyotolewa na mwenyekiti wa jukwaa hili la CEO Forum kwamba jukwaa kama hili kwa upande wa Zanzibar bado tunasikia lugha ile ile ya mchakato unaendelea. Nafikiri ni jambo mimi niseme la aibu kwamba CEO Forums ya wakuu wa taasisi na mashirika upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya pili, kama sikosei, mara ya pili ya tatu inafanyika hapa Zanzibar, lakini bado forum kama kwa ujumla wake kama forums haijawa na counterpart wake wa forums. Jambo hili halipendezi hata kidogo. Tuna wakuu wa taasisi wengi wa mashirika mengi. SMZ ina mataasisi, ina mashirika, na jambo hili liko chini na naamini ndio sehemu sahihi kusimamiwa na mkuu wa hazina, msajili wa hazina, kwa sababu yeye ndio mwenye mashirika, ndio mwenye taasisi hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa, nikuombe utakapokuja kuzungumza nasi leo hapa utoe msukumo na maagizo mahususi jambo hili likamilike sasa, ili sasa wakuu hawa wa taasisi hapa Zanzibar wawe na forum ya kukutana, kujadiliana na kuishauri serikali pale ambapo wanaona kuna sehemu ya kuboresha, lakini na wao wenyewe kubadilishana uzoefu. Si vyema wakuu wa taasisi wakawa wana mipango ambayo pengine mtu anapanga hili linatofautiana na la mwenziwe, lakini unapokuwa na forums kama hizi, ni wakati sasa wakuu wa taasisi kuondokana na kuwa na makundi tu ya WhatsApp, wawe na forums iliyo kamili ya kujadili mambo yao. Na ninaamini Mheshimiwa Makamu wa Pili, jambo hili unaliweza kabisa kutupa maelekezo mahususi. Mheshimiwa mgeni rasmi, majadiliano haya kwa hakika yamekuja kwa wakati na muda sahihi, hasa ukizingatia juhudi za serikali zetu katika kuimarisha mashirikiano ya kiutendaji baina ya SMZ na SMT. Nami niseme kwa kushirikiana na Wizara ya Biashara, Wizara ya Viwanda na Biashara ya SMT na waziri mwenzangu, itakuwa ni kiungo muhimu katika kuhakikisha maono na maelekezo ya serikali yanayohusu sekta ya viwanda na uendelezaji biashara yanatekelezwa Na kufikiwa ili wananchi tunaowahudumia wazidi kunufaika zaidi, wazidi kunufaika. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukwaa hili ni kiungo na ni msaada mkubwa wa zile kamati zetu za kero za Muungano. Kamati zetu zile za kero za Muungano zina itifaki ndefu sana na kalenda yake wakati mwingine haiendi kwa wakati. Hawa ma CEOs wanapokuwa wanakutana, wanawasiliana, mambo mengine ya kiutendaji yanaweza yakatatuliwa kabla ya kusubiri vikao vya kero za Muungano. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza umuhimu wa kuwepo jukwaa hili ili sasa liwe msaada na kiungo muhimu cha lile jukwaa ambalo wewe unaliongoza la kuhusu changamoto za muungano wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wanahitaji huduma bora na kwa wakati. Katika kuhakikisha huduma za taasisi zetu zinatolewa kwa ubora na wakati, wizara za SMT na SMZ zimekuwa zikishirikiana kwa kufanya mikutano na vikao vya kazi vya pamoja. Kwa upande wangu Mheshimiwa, mimi na waziri mwenzangu Mheshimiwa Dr. Suleiman Said Jafo, waziri wa viwanda na biashara, tunafanya kazi kwa karibu sana katika kutatua changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinachelewesha maendeleo na ustawi wa watu wetu. Ninakuahidi na tutaendelea kushirikiana ili wananchi wapate huduma bora kwa wakati pamoja na kukuza sekta ya biashara na viwanda kwa pande hizi mbili za Muungano. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na wizara za SMT na SMZ kushirikiana, ninaomba nikuhakikishie kuwa taasisi za SMZ na SMT nazo zina mashirikiano makubwa. Kwa mfano, katika wizara yangu ninayoongoza ya biashara na maendeleo ya viwanda, taasisi pacha zimesha saini hati za mashirikiano na utekelezaji unaendelea. Taasisi hizo ni Zawema na WMA zinazoshughulika na masuala ya vipimo, ZBS na TBS wanaoshughulika na masuala ya viwango, FCC zote mbili zimeshafanya hivyo pia, na nyingine tumewapa msukumo waendelee kufanya hivyo. Bila shaka hii ni dalili njema, na ninaamini taasisi nyingine zilizo chini ya wizara nyingine na zenyewe zinafanya hivyo ili kurahisisha utendaji wa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama wazee wetu walivyosema, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sisi wasaidizi wenu tunakuhakikishieni wizara na taasisi pacha zitaendelea kushirikiana ili kutimiza maono yenu nyinyi viongozi wetu. Mwisho kabisa, Mheshimiwa, kama nilivyokwisha tutangulia kusema, nisitumie muda mwingi kuzungumza. Huu ni mkutano wako na ninajua viongozi hawa wana hamu kubwa ya kukusikiliza, kusikia kutoka kwako. Hivyo nikushukuru tena kwa kukubali kuwa mgeni rasmi pamoja na shughuli nyingi na muhimu ulizonazo. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe uzungumze na viongozi wa taasisi na umma la SMT na SMZ na baadaye utufungulie rasmi kongamano hili. Asante Mheshimiwa.